Ni kweli umemaliza kurekodi video zako, umeweza kuziimport kwenye hii ambayo ni Wondershare Filmora 15. Hebu ona clip zote hizi, ziko zaidi ya 200, video nyingi kibao, zipo za drone, zipo za nini. Kweli nimeweza kuziimport, alafu nimeedit we, lakini huenda nikawa na edit au tayari nimesha edit, nikiplay nahisi kompyuta inafanya hivi, yani kompyuta inakuwa nzito, aidha iwe ni kiclip kimoja au clip zote. Na hicho kitu ni cha kawaida kabisa, hata kama upate kompyuta yenye RAM GB 64 yenye SSD labda terabyte 200, hicho ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu usipo generate proxy kwenye software yoyote ile utapata matokeo ambayo playback itakuwa ni nzito. Yes, kwenye kila software kuna playback. Playback ni hiki hapa, sisi kwenye Wondershare Filmora ni hiki. Kwa maana yake nikibonyeza nikaweka nusu, hii quality ya video inayo play inashushwa. Ni video ya kuplay, sio quality ya video, playback. Kwamba how smooth your playback is. Kwamba ukiplay video yako, mfano kama mimi hapa, ngoja ni play. Umeona video yangu ina play smoothly. Sio kama video yangu imeshushwa quality, ina play smoothly kwa kushushwa quality. Lakini nimestop, unaona quality ilivyo. Quality iko vizuri, si ndivyo? Okay. Pia nikiona bado playback inakuwa nzito, naenda tena nagusa hapa, inakuwa ni robo. Nikiplay tena ndo quality inashushwa kabisa. Narudia tena, hii sio quality kwamba video yako imeishiwa quality, hapana. Ni video, ni playback kwa ajili ya kuilainisha kompyuta iweze kuplay video yako, kwa sababu kompyuta inazidiwa na processing hii, inazidiwa. Kitu cha kawaida sana kwenye kila kompyuta. Yes. Kisha sasa ukiwa una playback hiyo nusu kiasi hiki, ukataka ufanye color grading, usifanye kwanza color grading. Rudi kwenye sehemu ya playback, weka full, kisha double click, ndio unaenda ukafanye color grading. Sawa, nadhani umeweza kunielewa. Kisha export video yako ikiwa tayari. Ukitaka kupreview, rudisha preview yako, play. Mfano mimi nikiplay hata kama na full quality, so unaona video yangu ina full quality. Full quality. Nikiweka nusu, unaona imeshushwa quality. Hiyo ni playback. Kwa hiyo nikisema ni export, hata kama nimeweka hapa playback nusu, exporting yangu itakuwa ni quality ile ambayo nitaichagua hapa. Nisiweke low, nitaweka large, higher, sijui nini. Haiwezi kuingiliana na hiyo playback uliyoiweka. Tumia playback kwenye video zako, utanishukuru.